Ninaitwa Masumbuko Inanda Msa. Ajali imetokea ni tulikuwa tunatoka Dar es Salaam, kaona tu gari inayumbayumba, baadaye sisi tulikuwa nyuma, watu walikuwa wanatoka kwenye madirisha pia na mimi nikawa natoka kwenye madirisha kuja kuangalia mbele hivi, kuna bajaji wamejigonga.
Ilianza kuyumba kabla ya ajali?
Ilianza kuyumba kabla ya ajali, kaipitia ile nani bajaji. Ila sasa kwa kusema wale wengine, sisi tulikuwa nyuma, tulikuwa hatuoni vizuri.
Nimeshtukia tu mimi naona watu wanatokea kwenye madirisha mikiki mikiki, sasa wanaanguka wanaanguka, na mimi nikainuka, kuna nini? Ndo tukaja sasa tunapita tunapita, tukaja kutoka kule kutoka, tukakuta mtu amelala hapo, alikuwa pale kabisa amekandamizwa hilo linanilili bajaji. Ndo wanaume wakaanza kumtolea sasa, waliokuwemo kwenye gari humo imesimama, ndo wakaanza kuruka kwenye madirisha.
Kwa kweli safari tulianza vizuri sana, yaani mpaka tunafika hapa, yaani kwa kweli hakuna changamoto hata moja. Madereva wanaenda vizuri na safari iko vizuri, tukaifurahia. Lakini baada ya kufika hapo usawa wa ile taa pale mbele, gari ghafla ikapoteza nini uelekeo. Kwa hiyo dereva alicholalamika akasema bana, steering imejiloki ndani. Kweli steering ilivyoenda ilishindwa kurudi. Halafu hapo hapo sasa wabajaji wanatokea huku njia ya Urambo kuelekea Tabora hapo. Basi ghafla kwa sababu gari yenyewe ilikuwa imeshahama njia, ilikuwa hakuna jinsi na bajaji ile spidi waliokuwa nayo wasingeweza kujihami wala kusimama. Basi ghafla ndo maana wakaja kufanyaje? Kujipiga mbele ya gari. Nadhani tu ni hitilafu ambazo ni za kinani, lakini kwa madereva kwa kweli sina kuweza kuwasemea. Au wakati gari anahangaika, yani imekuwa ni ghafla na spidi, na gari ingekuwa na spidi kubwa gari ingeanguka.
Kwa majina naitwa George Pisi Masere, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Miemba. Hapa imetokea ajali ya basi la Jehovia na Guta. Inaonekana hilo basi lilifeli steering.
Basi kubwa.
Basi kubwa ndio. Kwa hiyo likafuata upande wa Guta, seti ya Guta, kwa hiyo likawagonga, likawaburuza.
Basi hilo liliacha njia na kugonga bajaji, yani zile pikipiki za mizigo zile ambayo tuna kwa jina lingine zinaitwa guta, ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva Kafumu Shabani Hassani mwenye miaka 30 na hatimaye kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi ambalo kama nilivyosema ni la namba za usajili T 740 DMG na ni basi aina ya Yutong. Alishindwa kulimudu gari hilo na kuacha barabara na hatimaye kwenda kugonga hiyo bajaji ya mizigo. Juhudi za kumpata dereva zinaendelea kwa sababu alikimbia kutoka eneo la tukio.